Wewe waona kumwacha mkeo ni jambo rahisi?
Sasa na mbona liwe gumu?
Kisha muoe nani?
Mjomba, wanawake wako wengi. Hivi unadhani ni wanawake wangapi wangependa kuolewa na kiongozi wa funzi?
Kweli, lakini kiongozi ni kuongoza. Kama huwezi kumuongoza mkeo ndani ya nyumba, utamuongoza nani?
Mimi mambo ya familia yangu hayawahusu.
Chunga usiharibikiwe. Yanawahusu tena sana. Hivi sasa wewe ni kiongozi.
Mpango wa harusi vile sherehe itakavyokuwa. Yaani mambo vile atakuwa nini.
Kumbe akili zako bado changa. Wataka kuoa na kuchumbia hujachumbia. Hebu nenda kachumbie. Sitaki wazimu mimi hapa la.
Miaka yote amekaa pale akijua pale ndio nyumbani, watakaondoke aende wapi?
Kama babangu alikuwa na muda na wakati wa kuketi na watoto wasio wake ni sawa, lakini mimi sina huo muda.
Ukijaribu kumfukuza yule mtoto, hakika ya aliye juu hutafurahi. Sasa kama babako aliweza kukaa naye pale nyumbani vizuri mpaka akajihisi kuwa ndio kwao, wewe kwa nini umfukuze? Na ukimfukuza Mbura hutaamini macho yako.
Sitaamini macho yangu kwa nini? Ama ni kipi hicho haswa utanifanyia hivi kwamba sitaamini macho yangu? Mimi ndio mwanzo na mwisho, umesikia? Mimi ndio kusema na kukata kauli. Wewe una nini wewe? Ama una lipi haswa la kunifanya mimi?
Na mimi hapa kwako nitakuondokea. Kwani huna utu wewe? Huna imani? Huna huruma moyoni mwako?
Tena zile elfu elfu.
Na usidhani hata siku moja mimi naweza kosa mtu wa kuwa naye nikatafuta mfano wa mtu kama wewe. Nimekosa nini? Tena koma kunisimamisha barabarani kiolela olela. Usinitie nuksi mimi, sura mbaya wewe.
Lakini ngoja ngoja, wewe si ndio uliniambia kwamba utakuja nyumbani leo kunitembelea?
Kutafuta nini? Nitafute nini? Nimekosa nini mimi hadi nije nikitafute kwako?
Ah, Nuru, acha mzaa wako mpenzi wangu.
Jaribu tena kuniita mpenzi kama sitakupeleka kwa mzee wa mtaa. Sura kama chura mjalaana wewe.
Yaani handsome boy. Yaani mimi mjinga mimi. Kwangu kuna kunguni. Ajifanya mwanamke sana yule eh? Ah. Mimi hata sina haja naye. Namtaka huyo mtu wake.
Sasa kama Sudi amekuletea upuzi, wewe huu upuzi wa kutoa huko mpaka hapa kuniletea mimi upuzi, uone kwamba wewe ni mpuzi zaidi.
Sasa basi kwa nini umtume Sudi?
Amekwambia nimemtuma? Mimi nimtume Sudi na kuogopa? Huo uhuni wako hautoshi hata ukucha wa kidole cha mguu wangu. Mwanaume akionywa jambo anasikia na mambo yanaisha, sio kuzunguka na mambo kama saa mbovu. Hebu niondokee hapa.